Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni. Leo nakuja na pama langu hili la kuchungia ng'ombe. Asante sana kwa wale wapenzi wa maziwa ya ng'ombe. Leo nakuja kuongelea masuala ya maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe. Faida kubwa ya maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe yana faida kubwa nyingi. Maziwa ya ng'ombe kwanza yana dawa, yanatengenezewa dawa ya kunenepesha akina baba. Nafikiri nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Yanatengenezewa dawa ya kunenepesha. Maziwa ya ng'ombe ni dawa ya madonda ya tumbo. Maziwa ya ng'ombe ni dawa ya kuoga kwa ajili ya kutoa mikosi. Kuchukua maziwa ya ng'ombe na mwosha fedha, ukachanganya pamoja, ukalaza nje katika mbaramwezi, lakini yasiwe chini, yaweke juu, kisha yaache yalale mpaka alfajir. Huo mwosha fedha pamoja na maziwa, basi toka nje kaoge kwa manuizi, utaona ajabu kabisa ya nyota yako itakavyowaka. Hayo ni maziwa ya ng'ombe. Ng'ombe, ukipata ng'ombe mweupe, halafu maziwa yake ukayakamua vizuri, ukapata ukaja kuchekecha, ukapata mafuta yake, basi yale mafuta yake ukichanganya pamoja na dawa inayoitwa kasera, kasera hiyo, halafu ukapata na marikia wa siafu, mafuta hayo ukatumia kujipakaza, mafuta hayo ukatumia kujipakaza, basi dawa hiyo ni dawa mzuri kabisa ambayo inaweza ikakuletea mvuto katika biashara. Biashara yako inaweza kufunguka na kwenda uzuri kabisa. Hayo ni maziwa ya ng'ombe. Ng'ombe halisi, sio haya mang'ombe yenu ya kisasa. Ng'ombe halisi kabisa. Asante sana. Maziwa ya ng'ombe, ukichukua maziwa ya ng'ombe pamoja ukachekecha ukapata mafuta yake, kisha ukachukua manyoya ya mtoto wake anayemnyonyesha. Manake mtoto huwa anaenda anamfuata mama yake, anakwenda anamfuata mama yake. Sasa uone maajabu mengine hayo ya maziwa ya ng'ombe. Ukachukua nzi, ukachukua ngozi yoyote ya ng'ombe au ya mbuzi, ukaitandika chini, kisha ukasubiria wakiwa wanakuja nzi, unapiga nzi. Ina maana kuna wengine watakimbia, kuna wengine watafia pale. Akija unapiga, wanakufa, wengine wanakimbia. Sasa wale wanaofia pale ndio unaochukua unawaanika wakauke. Kisha tafuta kupe, kupe ambaye amefia kwenye ng'ombe, kupe ambaye amefia kwenye ng'ombe. Wengine sijui ndio wanaita papasi mugwijoli. Muona bwana. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza hizo dawa, kupe, nzi, mafuta yale ya ng'ombe, pamoja na huyo nani huyo nani hayo manini manyoya ya huyo ndama aliyekuwa anamfuata mama yake, basi saga hivi pamoja, changanya kwa yale mafuta, tumia kubada. Pia kisha chukua na panzi, panzi ambaye amekufa ameshikilia kwenye jani, panzi aliyekufa ameshikilia kwenye jani. Ehe. Umeshapata hivyo vyote, basi Vibiligule, changanya pamoja iwe unga huo, unaweka kwenye hivyo vimafuta kidogo, paka hivi mikononi, paka mikononi, halafu nenda kashikane sasa. Nenda ukashikane mkono na unayemtaka. Hiyo ni dawa ya jilondela. Dawa ya jilondela ni dawa ya kufatwafatwa. Naona hiyo wanaita dawa ya jilondela au kibada. Kibada hii ni dawa ambayo unaweza labda mkeo kakatalia kwao, mke wangu turudi nyumbani hataki, au mumeo kakatalia huko kwa mama mwanambuli. Umeona? Basi ili kumtoa kwa mwanambuli, nenda tu nifanya kama unaongea naye, mimi nimefuata matumizi na nini na nini, lakini mume wangu mbona hutaki kurudi nyumbani? We mguse tu. Haya bwana, ondoka, usitizame nyuma, utaona ajabu atakapokufuata mpaka nyumbani. Hiyo dawa ya kilondela hiyo atakufuata mpaka nyumbani. Hiyo ni maajabu ya mafuta ya ng'ombe. Uchawi kwa kutumia mafuta ya ng'ombe. Kichwa chake kiwe uchawi kwa kutumia mafuta ya ng'ombe. Wabeja sana kumsikiliza Sodha ya Ngenyi. Nimewapa uchawi mkali huo, ndio maana nimeficha na sura yangu ili msinione, kwa sababu watu wengi wanataka kumwangalia Sodha ya Ngenyi. Kwa nini leo amejificha au amepigwa ngeo? Asante sana, ana wabeja sana. Goodbye, thank you very much for watching Sodha ya Ngenyi.